Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, penzi bado ni la moto, penzi bado ni fire, penzi bado ni la kasi sana.
Sawa kabisa.
Na kitu ambacho bwana kinaendelea sasa hivi, wabongo wengi wameshafika kwenye peji ya huyo mwamba na wana comment kwenye kila posti ambayo anakuwa anaposti video akiwa na Zari the Boss Lady.
Sawa. Sawa.
Na huyu mwamba bwana GK au ambaye bwana anahisiwa kwamba huenda akawa ni mpenzi wake Zari the Boss Lady, sasa hivi inavyoonekana posti zote anazoposti ni za yeye na Zari the Boss Lady.
Ni za kabisa.
Basi
Toka niangalia kama ilikuwa mwisho tarehe 17 sijui 18 huko Januari ndo alikuwa ameposti picha akiwa na mpenzi wake yule, sio Mange Kimambi anadai kwamba ni mpenzi wake, yupo mzungu mzungu fulani hivi, lakini aliyofuata yote akawa ni Bize na Zari the Boss Lady, Bize na Zari the Boss Lady. Mambo ni moto sana, mambo ni pambe.
mambo ni moto, mambo ni pambe. Sasa huyu jamaa bwana akaweza kuposti hapa video akiwa na Zari the Boss Lady, hebu tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, comment za watu ni nyingi. Sasa kwamba Zari utafika mbinguni upo hoi sana, umechoka.
Nimechoka kwa sababu ya matukio ulionayo unaoyapiga. Matukio ni mengi sana kawaida, lakini kila mtu ana moyo wa kupenda. Kama kweli kampenda, hamna mbaya.
Kwa sasa kwamba mbona Hamisa mlisherehekea kwa ku sex na Rick Ross siku moja, lakini Zari akiwa na mahusiano yake ni shida.
Ilikuwa ni kelele. Unajua bana, tukienda mbele kurudi nyuma. Late kama Hamisa Mobetto ndo angekuwa anaonekana anabadilisha hivi wanaume. Yaani hivi. Yaani unajua Hamisa, mara kuna Fred hakuna uhakika. Umeona, kwa sababu hatujawahi kuwaona wakiwa yani kwenye wimbi kama mfano kama Zari hivi wanakuwa wanashikana kama Rick Ross fresh, kwa sababu walifanya vitu ambavyo vingine unaona wanataka wanakisi wanafanya nini nini, unaona kwamba hapa kuna kitu hapa ndio kuna mahusiano. Lakini Zari amekuwa na ule Dark Stallion, Zari amekuwa na King Bae, Zari amekuja kuwa sina na nani, Zari amekuja kuwa na huyu hapa. Yaani kametulia.
Ambapo Hamisa alikuwa
Yaani haumuoni na mtu yeyote, katulia. Lakini timu Zari wanamuonaga Hamisa ni mtu ambaye ni mdangaji, nini nini, si mara anamwambia kwamba yani ni yake, si imeshapaka imeshachoka, wanaume wanabadilisha.
ni mdangaji sana.
Lakini sasa ukiangalia, je, kati ya Zari the Boss Lady na huyu hapa mdada na Hamisa, nani anaonekana na wanaume tofauti tofauti? Zari inaweza kwa sababu mwaka jana Hamisa umepita wote, hatujamwona akiwa na mwanaume tofauti na Rick Ross mwishoni. Yani kwamba nipo na mwanaume hapa, nipo naye kwenye mahusiano. Lakini Zari tumemwona akiwa na Dark Stallion, baadaye akapiga chini.
So tulikuwa tunasema na Ali Fred Mojabe.
Hatukuwahi kumuona. Yani ndio maana hata Fred mwenyewe anakanusha, anakataa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni tetesi zile za Mondi na Zuchu, Mondi mara na mzungu, Mondi sina nani. Kwa baadaye tena kuja kumuona Zari, tunafungua mwaka na anamka ana mwanaume mpya. Kwa hiyo lakini timu Zari anamuonaga Hamisa ndo mdangaji malaya. Kwani inawahusu nini? Megusa kubaya na mwaka huu lazima wachuchumai. Mambo ni moto.
Kwa sababu kwamba why can't Zari be patient with herself? She is so beautiful with empty mind. Hivi vitoto vidogo anatoaga wapi jamani? Wanawake wenye pesa most of them wanafanya wrong choices ambapo kwenye pale ambapo linakuja swala zima la mapenzi.
Ya kabisa hiyo. Yaani wenye pesa sio naferigi wapi? Unakuta ana pesa, anamiliki kila kitu, lakini ana date na mtu ambaye ni mdogo. Yaani si kwenye swala kuamua kwamba nataka niwe na mtu fulani, si nakuaga vipi? Yaani wengi sana hata huku tu mtaani kwetu unakuta mwanamke anaambia anajiheshimu, unamwona sio hapa anamheshimu, ana pesa zake, ana nini, ana miradi, lakini ana date na vitu ambavyo au wanaume ambao ni wadogo, vijana vijana, yani wale ambao age sio ya kwake. Sio anakuwaga nini hapo jua, lakini sasa nataka furaha pia, na nataka anakumbushia ujana uende.
Sasa kwamba anasema yeye ni mwepesi sana wa kupenda na kuingia katika mahusiano. Lakini kama mwanaume atakuwa na malengo mabaya kwake, anasema atakutupa haraka kama kiazi kilichochemka. Anasema anaishi maisha yake, but guys, msimseme sana kuhusu yeye.
Okay? Kwamba Zari mwepesi wa kupenda, kuingia kwenye wa kuacha,
Mwepesi wa kupenda na mwepesi na wa kuingia kwenye mahusiano, lakini ukiwa na bad intentions manake lazima
anakupiga chini. Okay.
Mwingine sasa kwamba I love this. Lakini bwana, kweli mna date au mnatuchezea tu na huyo King Chopa wako? Mna date kweli au mnatuchezea tu? Kwa sababu kwamba kama una furaha Zari the Boss Lady, mimi nawapenda, lakini please usimuumize, wanamwambia King Chopa.
Yeah, kama unampenda Zari mpende, lakini please usimuumize Zari wetu kwa sababu ukimuumiza na sisi tutakuwa tumeumia sana. Kweli.
Kwa sababu kwamba asante studio. Asante studio. Kwa sababu kwamba anasemaje? Akamtagi hapa rafiki yake akamwambia kwamba njoo huko aisee umforo shemu wetu. Huyu hapa akaja akasema jichekeshe tu hapo hivi uje ule block. Unasema kwamba wewe unashindwa kuweka makopakopa unaanza kujichekesha. Weka makopakopa.
Zari inaweza kama mimi naomba nani yako.
Siri yako.
Kuna watu nataka niwaonyeshe wameshaingia huku, kwangu nishaga wapiga limit. Wamejileta kwako, hebu mimi nikuonyeshe. Anaanza kuwapunguza moja moja.
Asema Tanzania mko wapi jamani?
Melala mna raha gani?
Mna raha, mna raha gani? Mna raha, mna raha gani jamani?
Ati Zari kakinukisha huko.
Kwa sababu kwamba sisi tunacheka tu jamani. Kwa sababu kwamba hii mwisho wake itakuwa ni machozi.
Ya Zari the Boss Lady.
Na usimwambie mwenzako mabaya.
Ataliaje sasa wakati yeye ndo kapendwa? Anaweza kalia, Hawezi kaishia kwenye machozi, itaishia kwenye raha na burudani na mtashangaa wenyewe.
Kwa sababu kwamba as long as Zari is happy, mimi sina la kusema.
Mi pia na furaha kwa sababu Zari yuko okay. Okay.
Kwa sababu kwamba mpaka majirani wanaona aibu.
Wote na bodyguard yao, security yao, sio majirani. Security ya mshikaji, ushalipwa pesa afu anza kuona unamuona ibu boss. Unataka ufukuzwe kazi eh?
Sasa kwamba so cute I say. Zari is the boss lady. Hizo ni baadhi ya comment za Tanzania.
Comments. Sawa.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.